Bado inaonekana kuwa Zari The Bosslady pamoja na Diamond Platnumz ni kama paka na chui. Kwa nini tunasema hivyo? Inaonyesha dhahiri kwamba bado wanachukiana kwa kiasi kikubwa mno. Hii imetokea ni baada ya Diamond Platnumz kuwa ameweka video hii ambayo ina promote event ambayo itafanyika leo pale IFM ya Zamaradi Mketema, moja ya watangazaji wa Wasafi TV. Na Diamond akaandika, ikiwa mama yangu alinilea pekee hadi kufika hapa, naamini mwanamke ni kiongozi bora mwenye kuweza kuleta maendeleo na furaha ya kweli ulimwenguni. Please tag wanawake wote wapambanaji na wapenda maendeleo, waambie Zamaradi kawaandalia jambo kesho. Hilo jambo linafanyika leo siku ya Jumapili. Ujumbe huo unaweza kuonekana ni mzuri sana na wenye maneno mazito, lakini haujamkaa vizuri ex wake, yani Zari The Bosslady, ambaye amemchana kupitia Snapchat akisema, some managers need to do quality assurance before their artists utter nonsense for public whatever. When last did you see your kids? I bet they forgot all about you, dummy. Think before you caption, idiot. Msiu. Ni ujumbe wenye ukali sana, akikosoa mameneja wa Diamond Platnumz kwamba managers inabidi wafanye uhakikisho wa ubora wa kile ambacho kinakwenda kutolewa ama kile ambacho msanii wao anakwenda kusema katika umma. Na akasema kwamba lini mara mwisho umewaona watoto wako? Nadhani wamekusahau tayari. Neno dummy tafsiri yake ni kama mtu mjinga, mtu asiyejielewa, ni neno baya yani kama fala. Halafu akasema fikiria kabla ya kuandika caption zako, mjinga wewe. Then akawa amemfyonza. Kwa hiyo unaweza ukaona hasira ambayo Zari The Bosslady anayo katika maneno yake, anayo sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Imefikia hii hatua mpaka anamuita Diamond dummy, anamuita idiot. How bad is that? Kama hiyo haitoshi, Zari The Bosslady akawa ame screenshot tweet ya mchekeshaji aitwaye King Bash ambayo inasema, girls got it easy on Instagram. Just show that ass, smile and put a quote from Google. Guys gotta get creative and take cute pictures with our babies or petties for likes. Hapa anamaanisha kwamba siku hizi kwa sababu Instagram ipo, basi wanawake wanafanikiwa kiurahisi kabisa. Anaweka pale picha ya kalio lake, ana smile ama anatabasamu, na kisha kutafuta nukuu huko Google anaiweka kama vile ameandika yeye. Lakini pia wanaume wao siku hizi na wenyewe wamekuwa wabunifu, wanachukua picha nzuri wakiwa na watoto wao ama mbwa au wanyama fulani ili kupata 2 likes. Huo ni ujumbe ambao huenda ukawa umelengwa kwa watu wengi sana, ama ni jiwe gizani, lakini pia pengine pia Diamond Platnumz anaweza kuwa mmoja walengwa. Yoyote yule, lakini ni kama vile leo Zari The Bosslady ameamka na hasira zake. Na baada ya hapo akawa ameposti selfie hii nyuma ya kabati lililojaa nguo za kila aina, akaandika church time we all need God, kwamba muda wa kanisa huu, muda wa kwenda kanisani, sote tunamhitaji Mungu. Una mtazamo gani katika hiki ambacho umekisikia? Tupia comment yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS kama bado hujafanya hivyo.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.